Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Naitwa Sara Erasto Mgeta, nasoma shahada ya awali ya sanaa katika Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Nipo katika taasisi ya Sengerema Telecenter kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo yanayohusiana na uhariri. Na baada ya kuwa tumeangalia utangulizi kuhusiana na uhariri, kwa sasa tutaenda kuangalia matatizo ya uandishi. Tunasema matatizo ya uandishi ni makosa yanayofanywa na waandishi, na makosa haya yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara katika lugha, na hali hii kupelekea mkanganyiko ambao unafanya wasomaji wa matini husika wasiweze kuelewa. Na kwa sasa tutaenda kuelezea makosa hayo na namna yanavyotokea na namna ya kupata ufumbuzi au njia ya kuweza kuyatatua makosa hayo. Kosa la kwanza ni kuandika sentensi si kamili. Hili ni kosa ambalo linatokana na sentensi ambayo sio kamili kuakifishwa kana kwamba ni sentensi kamili. Kwa mfano nikisema ni mwandishi wa habari, hapo msikilizaji au msomaji hawezi akaelewa ujumbe ambao nimekusudia kwamba ni mwandishi wa habari nani, hatujui ni mtu gani ambaye ni mwandishi wa habari. Lakini nikisema Bwana Peter Malesa ni mwandishi wa habari, hapo unahisi ujumbe utakuwa umeeleweka kwa kila mtu na utaweza kuleta ufanisi zaidi katika lugha. Namna ya kuleta ufumbuzi kutokana na makosa haya ni kuweka kipashio kinachokosekana. Kwa mfano, badala tu ya kusema ni mwandishi wa habari, natakiwa niseme Bwana Peter Malesa ni mwandishi wa habari. Makosa mengine ni makosa ya kuandika sentensi bebanifu. Sentensi bebanifu ni sentensi ambazo zina vishazi huru viwili au ni sentensi ambayo ina sentensi mbili ambazo hazijaunganishwa au hazijaakifishwa. Mfano nikisema mwalimu anafundisha, koma, wanafunzi wanamsikiliza. Hiyo ni sentensi bebanifu kwa sababu haijawekewa kiunganishi chochote na haijawekewa nukta pacha. Kwa hiyo hii changamoto inatokana na kuwepo kwa mkato katika sentensi hizi mbili. Na namna ya kutatua changamoto hiyo, mtumiaji wa lugha anatakiwa atumie kiunganishi ili kuunda sentensi ambatano inayounganisha sentensi hizo mbili. Kwa mfano nikisema mwalimu anafundisha na wanafunzi wanamsikiliza, hiyo itakuwa ni sentensi ambatano ambayo imekamilika na inaeleweka kwa msikilizaji na msomaji wa lugha husika. Na makosa mengine ni makosa ya kuharibu kategoria za kisintaksia. Nikisema kuharibu kategoria za kisintaksia, namaanisha ni kuvuruga mpangilio wa maneno katika sentensi. Haya ni makosa ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara ambapo mtumiaji wa lugha husika anakuwa hafuati mpangilio wa maneno katika sentensi. Kwa kawaida katika lugha ya Kiswahili, nomino ndio neno la kwanza linalopaswa lianze katika sentensi yoyote. Nomino tutafuata kiwakilishi au kivumishi, baadaye kitenzi na mwisho kielezi. Kwa mtu unapokiuka mpangilio huo utasababisha kuleta makosa katika lugha ambayo yanaweza kuleta mkanganyiko kwa wasomaji au wasikilizaji. Kwa mfano nikisema mimi natarajia kufunga ndoa mwezi wa 9 mwishoni, Sara Erasto Mgeta. Hiyo ni sentensi ambayo imekiuka kanuni za kisintaksia. Maana yake mvurugiko wa viambajengo umetokea ambapo kimeanza kiwakilishi, kaja kitenzi na baadaye mwishoni tukamalizia nomino. Na ili kuweza kutatua changamoto hii inabidi uanze na nomino ndipo yafuate yale maneno mengine. Kwa hiyo katika sentensi hii kuiweka katika usahihi, natakiwa niseme mimi Sara Erasto Mgeta natarajia kufunga ndoa mwezi wa 9 mwishoni. Nadhani sentensi hiyo itakuwa haina mkanganyiko wowote kwa msikilizaji hata kwa msomaji. Makosa mengine ni makosa ya kuunganisha sentensi kwa kutumia viunganishi viwili. Haya ni makosa ambayo yamekuwa yakitokea ambapo watumiaji wa lugha wanatumia viunganishi viwili kwa wakati mmoja katika sentensi ile ile. Kwa mfano katika sentensi hii, Juma anafua lakini pia anaimba. Hayo maneno lakini na neno pia, hivyo ni viunganishi viwili ambavyo vimefuatana katika sentensi ile ile na havitakiwi kutumika kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ili kuondoa utata wa kosa hilo, inabidi utumie kiunganishi kimoja tu katika sentensi ili kuweza kuleta uelewa kwa msikilizaji Na kuweza kufanya lugha iwe sanifu. Kwa hiyo badala ya kusema Juma anafua lakini pia anaimba, ninapaswa niseme Juma anafua pia anaimba. Makosa mengine ni makosa ya kitahajia. Tunapozungumzia tahajia, tunamaanisha ni utaratibu wa kutumia herufi katika kuandika maneno. Haya ni makosa ambayo yamekuwa yakitokea ambapo mtumiaji wa lugha anatumia herufi fulani katika neno ambapo herufi hiyo haitakiwi kuwa hapo. Kwa mfano, kumekuwa na changamoto kubwa sana katika matumizi ya R na L. Mtu anasema mtoto anakula badala ya kusema mtoto anakula. Kwa hiyo ili kuweza kupata ufumbuzi wa tatizo hili, inabidi utumie herufi inayofaa katika neno husika ili kuweza kuepuka kumchanganya msomaji na kuweza kufikisha ujumbe uliokusudiwa. Huo ndio mwisho wa uwasilishaji wangu. Naomba nimkaribishe mzungumzaji mwingine aweze kuendelea.
Naitwa Mayala Kasabuku Wilson, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma katika ndaki ya Insia na Sayansi za Jamii, shahada ya awali ya sanaa katika Kiswahili. Ninaendelea kushadadia sehemu ya sifa za mhariri, kwa maana mhariri tunaona ndo mtu ambaye anawezesha mawasiliano yaende sahihi katika jamii, hasa kwenye vyombo vya habari, vile vile kwa wasomaji wengine kama vitabu, magazeti. Kwa hiyo tunaona kwamba mhariri ni chombo muhimu ambacho kinawezesha mawasiliano. Kwa tunapomtazama mhariri, tunajikita kwenye vitu vyote ambavyo vinamhusu mhariri kama mhariri pamoja na majukumu yake. Kwa mantiki hiyo, mhariri anatakiwa awe na sifa zifuatazo. Kwanza kabisa, mhariri anatakiwa awe ni mjuzi wa lugha. Mhariri anatakiwa aifahamu lugha yake anayo ama lugha anayoshughulika nayo, kwa maana ya kwamba ajue mofolojia ya lugha, ajue sintaksia ya lugha, ajue utamaduni wa lugha husika kama ni Kiswahili, kwa hiyo ajue utamaduni wa Mtanzania ni upi. Ndipo ambapo anaweza kufanya kazi yake kwa weledi zaidi. Vile vile mhariri anatakiwa awe mdadisi wa masuala mbalimbali. Kwa uhakika, ili mwandishi afanye kazi yake vizuri, anatakiwa awe na ujuzi na ufahamu juu ya mambo mengi, na ndivyo ambavyo anaweza kusaidia kutokupotosha ujumbe unaotakiwa uingie katika jamii. Kwa hiyo mhariri anapaswa awe anadadisi, kama ni mambo ya afya anadadisi, kama ni mambo ya lugha lugha zingine labda za kigeni anadadisi, na kama sio kudadisi ni kujifunza kabisa. Labda mambo ya michezo anatakiwa anadadisi, anafahamu. Kwa mantiki hiyo, akiwa anahariri ama anarekebisha andiko lake au matini ambayo imeandikwa ili airekebishe, kwa anatakiwa ajue kwamba kinachoandikwa hiki au anakifahamu vizuri, na ndivyo anaweza kurekebisha na ujumbe ukafika katika jamii ukiwa kamili bila kupotoshwa. Na sifa nyingine ya mhariri, anatakiwa awe na ushirikiano na taasisi. Tunajua kwamba mhariri ni mtu ambaye anakuwa katika nyuga mbalimbali ikiwemo vyombo vya habari. Kwa hiyo katika vyombo vya habari mhariri ndo anayewezesha kwamba anaruhusu kwamba sasa ujumbe huu umekamilika na unaweza ukaenda moja kwa moja katika jamii, usilete madhara yoyote au taharuki yoyote. Kwa hiyo anatakiwa ashirikiane na taasisi kwa uzuri zaidi. Na sifa nyingine, mhariri anatakiwa awe mshauri wa kwanza kwa mwandishi. Mfano, mwandishi wa habari anavyoleta habari yake ameiandaa, kwa anavyoileta kwa mhariri, mhariri atakuwa amshauri kwanza kwamba habari yako naona kuna hiki, uondoe hiki, weka hiki, hapo habari itakuwa imekaa vizuri na inaweza kuruka ikawa inaeleweka kwenye jamii. Na sifa nyingine, mhariri anatakiwa awe mwepesi wa kujifunza kila siku. Kwa maana ya kwamba mhariri anatakiwa ni mtu ambaye anasoma sana, anasoma vitabu kila siku, anasikiliza makala mbalimbali ambavyo vitamjengea weledi katika kufanya kazi yake. Sifa nyingine, mhariri anatakiwa awe mjuzi wa tehama. Kama mnavyojua kwamba sayansi na teknolojia ndo Kitu ambacho kipo na kinazidi kukua. Kwa hiyo mhariri atajihusisha zaidi na vitu kama vifaa kama tarakilishi, kompyuta mpakato. Kwa ili anaweza kufanya kazi yake kwa uzuri zaidi kama anaweza kutumia hivi vifaa vizuri, kwamba anarekebisha makosa kwa kutumia hivi vifaa vya kielektroniki na vitu vingine. Na baada ya kutazama sifa za mhariri, tunaweza kuona umuhimu wa mhariri kwa jamii na katika tasnia mbalimbali kama za kielimu. Mhariri huwa ni mtu ambaye anaboresha maandishi. Tunaona kwamba mhariri kama walivyokwisha kutangulia wazungumzaji wa awali, wamesema kwamba ni mhariri mtu ambaye anasoma, anasahihisha miswada, magazeti, vitabu. Kwa hiyo mhariri ni mtu ambaye anaboresha maandishi ili tu kwa lengo la kufikisha ujumbe ambao umekamilika na unaoeleweka kwa jamii husika. Vile vile mhariri ni mtu ambaye anaboresha na kuwezesha mawasiliano. Kama nilivyokwisha kusema kwamba maana mhariri anawezesha mawasiliano yafike moja kwa moja katika jamii. Mawasiliano ambayo kwa mfano kwa wanahabari, mtu anapotoa habari yake, ina maana habari inatakiwa ifikie jamii, isizue taharuki, hofu na vitu vingine vya uchonganishi. Kwa hiyo mhariri anawezesha mawasiliano yaende sawa sawa. Maana mawasiliano yakikosewa hakutokuwa na uelewano. Ndio pale unasikia wanagombana, uchuki na nini. Hapo mawasiliano yanakuwa yameenda vibaya na ukuta habari imetolewa kwa lengo zuri la kujenga. Vile vile mhariri hutoa msaada kwa waandishi. Mwandishi tunaweza kusema mhariri ni jicho la, tuseme ni hadubini ya mwandishi, kwa sababu anayatazama yale yaliyoandikwa na mwandishi na kuyahakiki, kuyarekebisha ili kusudi yaweze kuruka au kuenda katika jamii. Kitu kingine tunaweza tukafahamu kwamba mhariri huwa anakuwa katika maeneo gani.
Asante. Kwa majina naitwa Lilian Mahili Helman, nasoma shahada ya awali ya sanaa katika Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Mimi ningependa kuchangia hoja hii ya kwamba mhariri hujihusisha na machapisho ya namna mbalimbali. Kwa mfano, kuna mabango ya matangazo, kuna vipeperushi mbalimbali, vyote vinapitia kwa mhariri, anaangalia makosa mbalimbali yaliyojitokeza katika vipeperushi hivyo au hayo mabango. Pia kuna taarifa za habari, kabla habari haijaenea kwa jamii inapitia kwa mhariri, anaangalia kwanza yale makosa yanayojitokeza. Pia kuna vijarida, pia kuna majarida, kuna vitabu na vijitabu, vyote hivi vinapitia kwa mhariri ili aangalie makosa kabla havijafikia jamii.
Kwa jina naitwa Daniel Michael, nipo hapa kwenye kituo cha Telecenter. Nasomea kozi ya journalism katika chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Fanikiwa kilichopo jijini Arusha. Na maswali mawili, lakini swali la kwanza kwa upande wa uhariri tunaona kwamba sayansi na teknolojia imekuwa kwa kiasi kikubwa, na tukiangalia kwa sasa hivi kuna kitu kinaitwa ChatGPT, na asilimia kubwa ya watu wanatumia akili bandia kuhariri baadhi ya mambo yao. Je, muhariri unawezaje kutumia taaluma yako kushindana na ChatGPT? Uhariri ni sehemu ya uandishi wa habari. Je, ni kivipi uhariri unatatua changamoto za kijamii hususan kwenye masuala ya uandishi na matamshi ya maneno?
Naam, nakwenda kujibu swali la ndugu Daniel Michael kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, chati nani ASCII ni mfumo ambao umetengenezwa wa kielektroniki ambao ni kama umelishwa data, ambapo mtu akiuliza swali yenyewe inajibu. Na mara nyingi hii akili bandia huwa inatafsiri kwa tafsiri sisisi. Na mara nyingi kwa kuwa hii ina tafsiri haijapewa data nyingi za lugha, Na ndio maana mara nyingi unaweza ukakuta inasema sijaelewa swali lako, rudia swali lako, liulize kivingine, kwamba haina ile kama akili halisi ya binadamu ambayo anaitumia mhariri. Kwenyewe mara nyingi unakuta hata ujumbe hauwezi unakuwa ni ule ambaye unakuwa haujalenga kabisa ile mantiki yenyewe ambayo labda mtu alikuwa ameikusudia. Lakini ukija kwa mhariri, kwanza kabisa tulivyokwisha kusema mwanzo kwamba mhariri ni mtu ambaye ana sifa ya kusoma sana, alafu pia ni mjuzi wa lugha. Kwa hiyo mhariri anajitofautisha sana na akili bandia kwa maana yeye ni mjuzi wa lugha na anasoma sana. Kwa hiyo hawezi akajilinganisha na akili bandia. Kwa hiyo akili bandia ni tunaweza kusema kwamba ni kitu ambacho sio sahihi sana kukitumia kwa sababu kinakuwa hakina ile akili ya kibinadamu. Maana unajua swali unaweza ukaliuliza unalijibu kulingana na mazingira ya swali lilivyoulizwa, lakini chenyewe kwa kuwa kina data tu, chenyewe kazi yake ni kutafsiri tu na si kivile ambavyo mtu anaweza kuhitaji.
Kwa majina naitwa Marita Richard Stanley, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, shahada ya awali ya sanaa katika Kiswahili. Napenda kuongezea majibu kuhusiana na swali letu kwamba mhariri anaweza kujitofautishaje na matumizi ya akili bandia. Kwa upande wangu ni kwamba kwanza ukishakuwa mhariri unatakiwa ujue kwamba majukumu yako ni yapi au sifa zako ni zipi. Kwa hiyo mtu ambapo anapoenda kuangalia kuhusiana na swala la ChatGPT, Ask AI, kwa yale ni maswala tu ya emergency, yani ni dharura tu kwamba mtu anafanya kwa kuangalia dharura. Kwa hiyo unavyoingia kwenye Ask AI unauliza labda kuhusiana na kitu fulani, majibu unavyokuwa unapewa kwenye Ask AI, yale majibu yako yanakupelekea wewe kujua kwamba hapa amekosea, hapa nipunguze, hapa niongeze. Na kuna muda kabisa unajua kabisa hapa nimedanganywa, ili swali linatakiwi kuwa hivi. Kwa hiyo mhariri kama mhariri anaweza kujitofautisha. Kwanza kabisa anajua kabisa mimi kama mhariri nina ujuzi fulani, ninajua hii lugha fulani. Hapa badala ya kuandika kitu fulani natakiwa niandike kitu fulani. Kwa hiyo mhariri anaweza kujitofautisha na matumizi ya akili bandia kwa kutumia ujuzi wake mwenyewe alionao, kwamba mimi ni mhariri na nina sifa zifuatazo. Kwa hiyo ile anaitumia kama vile kuwekana naye sambamba kwamba huyu amejibu hivi, lakini si kwamba majibu yale aliyoko kule ni sahihi. Hapana, kuna vitu ataongeza na kuna vitu atapunguza yeye kama mhariri. Asante. Napenda kujibu swali la mwenzangu hapo Daniel Michael kwamba aliuliza kwamba swali la pili kwamba uhariri ni sehemu ya uandishi wa habari. Je, ni kwa namna gani mhariri anatatua changamoto za kijamii? Moja kwa moja ni kwamba mhariri kama mhariri ni mtu mmoja ambaye ni mmoja wapo ambaye anaweza anafikisha ujumbe katika jamii, kwa sababu hamna habari yoyote ambayo inaweza ikatangazwa au kusomwa au kufanywaje pasipo kupitia kwa nani? Kwa mhariri. Ambapo mhariri anapitisha, anafikisha, anatatua changamoto za kijamii kupitia vitu mbalimbali. Kwa mfano sisi hapa tulipo Radio Sengerema, muda mwingine tunaingia studio, tunavyoingia studio tunajifunza vitu mbalimbali. Kuna mada ambazo zinawekwa mezani pale studio. Kwa mfano unaweza kuta wanaweka mada kuhusiana labda na mambo ya ulevi, kutupaji wa takataka ovyo, wazazi ambao wanazaa lakini wanawatelekeza watoto wao. Kwa hiyo kutokana na zile mada mbalimbali ambazo wanazozitoa pale studio, na sisi tunakuwa tunashirikishwa. Tukishashirikishwa na sisi tunaongea moja kwa moja na nini na jamii kwamba sisi tunaonaje, mnaonaje, mnafikiriaje kuhusiana na masuala kama mbalimbali. Kwa hiyo mhariri ni sehemu mojawapo ya kuweza kutatua changamoto katika jamii.
Asante. Mi kwa majina naitwa Matias Bundala, ni mwanafunzi wa astashahada ya uandishi wa habari na mawasiliano, Chuo Kikuu Teofilo Kisanji, Mbeya. Ningependa kuuliza maswali mawili. Swali la kwanza kwa wahariri, kama mhariri, mwandishi wa habari anapoleta habari, ni vitu gani ambavyo mnavizingatia hasa ili kusudi iye habari ifikishe ujumbe sahihi kwenye jamii? Swali la pili, ningependa kujua, je, kama mhariri Una haki ya kuikataa haki, una haki ya kuikataa ile habari ambayo nimeleta mwandishi wa habari.
Kama nilivyojitambulisha hapo awali, naitwa Sara Erasto Mgeta, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Napenda kuongezea katika hili swali lililouliza kwamba ni vitu gani unavyozingatia ili habari ifikishe ujumbe sahihi katika jamii. Mambo ya kuzingatia unaopaswa kuyazingatia kama mhariri. Jambo la kwanza unapaswa uangalie mantiki. Je, habari iliyoletwa ina mantiki? Maudhui ya hiyo habari ina mantiki, maana yake kwamba ujumbe ulio katika hiyo habari una mpangilio sahihi wa mawazo ambao ndio mantiki. Kitu kingine ni makosa ya kitahajia. Uangalie habari iliyoletwa imezingatia tahajia vizuri. Mfano kama nilivyotangulia kusema hapo awali, kuna matumizi ya R na L ambao imekuwa ni kikwazo au imekuwa ni changamoto kwa waandishi wengi. Kwa hiyo wewe kama mhariri unapaswa uangalie matumizi ya tahajia kama yametumika kama ipasavyo. Kitu kingine unachotakiwa ukizingatie katika kuhariri habari ili ifikishe ujumbe uliokusudiwa katika jamii ni sarufi. Angalia sarufi, mpangilio wa vipashio, mpangilio wa vya majengo kama uko sahihi, na kama haupo sahihi kama mhariri unapaswa ufanye uhariri wa hiyo habari ili iweze kufikisha ujumbe katika jamii ambao umekusudiwa. Kitu kingine ni muktadha. Muktadha tunamaanisha ni eneo fulani au ni eneo ambalo kitu fulani kinahusika. Mfano kuna muktadha wa kanisani, muktadha wa kisheria, muktadha wa kiafya. Kwa hiyo hiyo habari inayoletwa unatakiwa uangalie inahusika na muktadha gani, kwa sababu huwezi ukatumia neno la kisheria hospitalini, huwezi ukatumia neno la kanisani katika mahakama. Kwa hiyo unapokuwa mhariri unaangalia hayo mambo. Na nitarudi katika swali la pili alilouliza ndugu Mathias Bundala, swali linalosema kwamba je, kama mhariri una haki ya kukataa habari iliyoletwa na mwandishi? Jibu ni hapana. Mhariri hauna haki ya kukataa habari iliyoletwa na mwandishi, bali mhariri ana jukumu la kuisoma, kuisanifu, kuikosoa na kuiboresha ili iweze kufikisha ujumbe katika jamii kwa walengwa waliokusudiwa, ili ujumbe uweze kufika kwa ufanisi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.